Wenye miungu yao atoe sadaka. No, haiwezekani. Wewe si unajua bajeti ya nywele ni kubwa kuliko sadaka. Ngoja Mungu akupige kipara uone. Amen. Mazingira haya Paulo ndivyo anaingia Korintho, analikuta kanisa lina mashindano, watu wameanza vurugu, hakuna amani. Hata wenyewe wanaosali pale ndani wamesombwa na makundi hayo matatu. Kundi la kwanza watu waliofungwa. Kuna watu wamefungwa kabisa, kuna yaani hawana amani, wamefungwa. Kundi la pili ni kundi la watu wa maswali, na kundi la tatu wanaotegemea akili. Wao ndio wanajua, haambiwi kitu, hasikii kitu. Ukiishi na mtu wa namna hiyo ni kazi. Hata ukisimulia jambo yeye anatangulia, anamalizia yeye. Hata kwenye kikao, kabla mwenyekiti hajamaliza kinywa chake yuko juu. Mimi hapa, ngoja mwenyekiti amalize, mpendwa. Amen. Ukikutana na watu wa mazingira hakosi swali hata ibadani. Hiyo mbona sikuwaelewa? Naye alikuwa humo humo. Mimi hata sijaelewa ibada yenyewe. Yeye alikuwemo ujue. Mtu wa maswali. Paulo anaingia kwenye mazingira hayo. Na ndio maana hakuwashawishi watoe sadaka, alitengeneza mahema. Sio kazi ya watumishi wa Mungu kutengeneza mahema, makuhani sio kazi yao. Paulo hakuwa kuhani. Unasema angalia, Sulemani alikuwa tajiri, hakuwa kuhani. Makuhani wako madhabahuni wakati wote wanapuliza moto, moto usizimike, na watu walitoa sadaka, iliwekwa kodi ya Bwana kwenye Kutoka sura 30 mstari wa 11 mpaka 16. Kila Myahudi alifikisha miaka 20 alijiandikisha kwenye hekalu. Watu wasiojiandikisha kwenye hekalu hao, kama ingekuwa duniani wezi, TRA ya dunia ingewafagia. Sisi hapa hakuna kiti, unataka kununulia nani au hujajiandikisha? Wewe jipepee na kitabu cha nyimbo. Amen. Bwana asifiwe. Kujiandikisha ni muhimu ndani ya hekalu. Kuna watu hawajiandikishi. Anasema siwezi kuweka ahadi. No, iko tofauti ya ahadi na nadhiri. Ahadi ni ujasiri. Hata mwana ukimuuliza utafaulu, anasema hivi hivi, si itaelewekaje? Utampiga bonge la kofi. Lazima akwambie nafaulu tena one. Amen. Yes, basi usema mimi hata sielewi si nitafaulu, si sifaulu wewe. Hata ukiwauliza walimu wenye shule, vipi mtafaulisha, aseme hata sisi walimu hatuelewi, sijui kama itakuwaje, mtahamisha watoto wenu saa ile ile. Amen. Nadhiri na ahadi vitu viwili tofauti. Ahadi ni watu majasiri. Hata kama haiwezekana, muona Mungu aliyenishindia, kwake inawezekana kwa jina la Yesu. Yote yanawezekana. Amen. Paulo hakuwadai hawa watu sadaka wala chochote, akaenda Makedonia. Katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema tena, nawashuhudia neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia, walipojaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa umaskini wao uliongezeka kipawa cha utajiri wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, ule mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao wakatusihi na sisi. Amen. Haleluya. Sasa tatizo hapa ukaanza mgogoro. Na ndio maana Paulo anasema sisi hatujihubiri wenyewe katika hii sura ya 4 ule mstari wa 5, hatujihubiri wenyewe, tunamhubiri Kristo. Ule mstari wa 5 anaona tatizo. Tatizo la kwanza ni watu fikra zao, ukombozi wa fikra. Watu walianza sifa wakamwacha Yesu wakajihubiri wenyewe. Na wakati ule Korinto, Kaisari Julius alipoanzisha nyumba za ibada, kila nyumba ya ibada iliwekwa picha ya kwake na watu wakaanza kuweka picha kwa mara ya kwanza. Alama ya Mkristo kwenye nyumba ya ibada sio picha ya mtu. Alama yetu sisi ni msalaba. Amen. Picha za watu sio alama yetu. Picha ya watu mahali popote kwenye ibada anaabudiwa mtu, haabudiwi Yesu. Amen. Sasa utaweka picha ngapi? Wengine sura zetu kama tumelamba ndimu, kote kuna picha. Ukiona umeingia kwenye nyumba ya ibada hakuna alama ya msalaba, kuna picha ya mwanadamu, maana picha inabeba roho. Hata kama rais wa nchi hatafika kijijini Minziro, kwenye ofisi ya serikali anaweka picha yake, inamwakilisha roho yake iko pale Dr. Samia. Amen. Ukiona kuna picha ya mtu, mwanzo ulianza Agano la Kale kwa Nebukadneza, Agano Jipya wakati wa Kaisari Julius, na watu waliorudi wakati ule. Kuna watu wengi wanataka picha za, wanakimbilia makanisa yenye picha za watu. No, alama ya kanisa sio picha ya mtu. Alama ya kanisa ni msalaba. Amen. Sasa Paulo anajua shida ya hawa watu na mafarakano yao. Jambo la kwanza, ukombozi wa fikra. Sisi aliye karibu kwetu anayetujia na wokovu ni Yesu, sio mwanadamu. Amen.
Watu wakaanza maswali kuhoji, hivi inawezekana vipi? Hivi inawezekana? Wakaanza kujisifu, wakaanza kutengeneza vitu ambavyo havipo, wakamuacha Yesu. Kama ilivyo leo, watu wanakubali kunywa mafuta mpaka waharishe badala ya Yesu. Watu wanatembea na maji, unafikiri wamefungua kioski, wanatembea upande upande na maji yote dasani, maji gani wanatembea nayo. Watu wanatembea na dona la upako, wanakumbatia jasho la wahubiri. Wengine wana korona, wanakufa mapema badala ya Yesu. Sisi tunamwangalia Yesu, tunamhubiri Yesu kuliko vikorokoro vyote, kuliko mambo yote. Anayeleta wokovu ni Yesu, anayetujia ni Yesu, anayeng'aa. Bwana atupe ufahamu. Amen, haleluya. Shida ni ufahamu, shida ufahamu. Wakristo wengi tumepoteza ufahamu juu ya siri ya Mungu. Ajenda zetu ni mbili: tubuni na kuamini Injili inatosha. Ufunge usifunge, tubu na kuamini Injili. Utafunga utajitesa mpaka upate vidonda vya tumbo, bado una dhambi, unatoba, utakufa bure. Tubu na kuamini Injili, songa mbele. Amen, haleluya. Unajitesa bure, ndani unatembea na chuki za watu, una mashindano na magomvi, utajitesa, utaomba mpaka uchoke. Na ndio maana wakati mwingine vikundi vingi vimekufa, haufanyi maombi, wanaimba tu. Ukimkaribisha mtu aombe ili tufungue kipindi, anaomba mpaka vita vya Ukraine. Nakataa vita vya Ukraine, nakataa watu. Bwana wewe unatusumbua bure, sasa nataka tuanze kuimba, unatuchelewesha. Anaombea kila kitu, ukimwambia ombea chakula, anaombea mpaka mvua, mpaka vimbunga, anataja na vimbunga. Bwana umepasua bahari, umepita bahari ya Shamu. Mungu vyote anajua hivyo, ombea chakula tule. Basi jamani, ngoja nimalize, muda unaenda. Tutaonana siku nyingine. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana atupe maarifa. Leo Wakristo hawana ujuzi juu ya neno, wanaamini vitu, hakuna maarifa, ndio wanatembea na maswali. Kuna watu wana maswali hivi hapa kanisa, tumeokoka hatujaokoka, unamuuliza nani? Utasikia watu wasema kuna makanisa ya kiroho, hakuna kitu cha namna hiyo, acha ujinga, hakuna kanisa la kiroho. Wa kiroho ni wewe. Kasome Rumi sura ya 8 ule mstari wa 15, kupokea roho utumwa aletayo hofu. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Wewe mwenyewe ndio unajua utaenda mbinguni au uendi. Programu ya mbinguni ni ya mtu mmoja, hakuna kundi. Hata wote muimbe haleluya, tutaimba mbele za Bwana, lakini mwenyewe unajua parapanda ikilia nasuga, naweza nisiende. Unajua hujui kwamba unaweza usiende ikilia hapa pa wengine mbinguni pa jehanamu, utajikuta mwenyewe unajua. Hata uimbe tutai. Ndio maana Walutego wana nyimbo zao wakati tunaimba nzuri kweli. Atashuka kama wingu aje na wakuu, njoo upesi. Wanamhamasisha Yesu aje usiku wa kulala. Yaani wakati mwingine mpaka Yesu anashangaa, huyu ananihamasisha nije, na amefumba macho, njoo upesi, njoo. Mwenyewe anajua akija hapa siendi. Upande huu aje wewe. Ewana basi, amen. Shida ufahamu. Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, heri mtu aonaye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Paulo anaandika kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Daudi anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa ufahamu kuliko wakufunzi wako. Amen. Mungu akupe ufahamu. Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Semina hamtaki, kwenye mafundisho hamtaki, mnang'ang'ania maji, mnang'ang'ania mafuta, mtakunywa mwalishe na jehanamu mtaenda. Amen. Haleluya. Sisi tunamhubiri Yesu, haunganishwi na maji wala mafuta, haunganishwi na jasho la watumishi wa dola ya upako, haunganishwi na vitambaa, na sisi ni watumishi wa Yesu. Amen. Haleluya. Ufahamu, ukombozi wa fikra. Amen. Ni Yesu peke yake. Lakini pia anasema macho yenu yatiwe. Ndio maana tuna maswali. Kuna watu wa maswali, kuishi na mtu wa maswali kazi. Akikuona tu salamu ya kwanza, mbona umekonda? Usikia anapima watu hivi. Ndio salamu ya kwanza. Ukisimama ukipiga simu umempigia, halo halo, umelala. Sasa ningelala ningepokea.
Ndio usumbufu, nimelala wapi? Wewe unachotaka mdomo au mwili wangu? Umelala. Ukisimama umeolewa. Kwani wewe unaita wachumba? Toka wewe. Yaani saa zote anasema umeolewa. Uko kwenye interview, hata sijaolewa. Sasa inakuwaje? Inakuwaje vipi? Unataka kunioa wewe? Toka wewe. Ukisimama na mtu vipi? Mkeo. Yaani mtu yote unasimama naye mke wangu, huyu mke wangu. Hata sio wa kwangu. Alafu unapata nini? Watu wa maswali. Hata ukimuuliza jina lako nani? Na yeye anarudia jina langu. Mungu atusaidie wapendwa. Bwana anayo majibu ya maswali yetu. Hata kama tuna maswali juu ya imani, majibu anayo Mungu. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuweke bendera zetu, tushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Tunashusha bendera ya magonjwa, bendera ya mafarakano na magomvi, bendera ya kukata tamaa. Tunapandisha bendera ya Yesu ya ushindi katika jina la Yesu, amen. Kuna watu wa maswali hata kwenye ndoa. Hivi mimi hapa nafanya nini? Tulifunga wote ndoa. Huyo mwanamume niondoke, siondoke? Unaenda wapi? Umri miaka 60, maparachichi yameanguka. Unaenda wapi? Tulia wewe. Amen. Mzee kabisa miaka 70 atakuondoka nyumbani, akitembea kama anacheza step hivi. Safari ya mbinguni ina kanuni wapendwa, ni Yesu peke yake. Acha maswali ya kidunia. Amen. Bwana afungue fahamu. Safari ya maisha ina kanuni, hata duniani kuna kanuni. Uzima, mauti, uzima. Hii ndio kanuni. Utaangukia wapi utajua mwenyewe. Uzima, uzima. Huwezi kutembea namna hii. Hii sio kanuni. Amen. Haleluya. Watu wa maswali yasiokuwa na maana tunayakataa. Tunahitaji maswali ya kumwamini Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Watu waliofungwa, kuna watu wamefungwa, sio kwamba hela hawana, hata kutoa sadaka wamefungwa. Kuna watu lazima wafarakane kwenye nyumba, ugomvi lazima utokee, kuna kifungo. Kuna mtu lazima apate magonjwa, vifungo. 50% ya watu wengi wamefungwa, hata ndoa nyingine zimefungwa. Wakiingia tangu saa 2 usiku wanaanza kugombana. Lazima wagombane tu. Kitu fulani kiko wapi? Kwa nini ukioni? Ningekiona ningeuliza. Lazima wagombane tu. Amen. Mpaka saa 8 usiku ukilala unasema wapi unaitwa kulala. Kukoroma unakoroma. Kwa zamani ukuniona kama nakoroma. Niache nikorome sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, achana na mimi. Bwana amenipa usingizi mtamu. Amen. Watu wenye vifungo. Amen. Mungu awatunze wapendwa wangu. Tumwangalie Yesu atupe elimu ya mbinguni. Hii elimu ya duniani ya wanadamu, mitume na manabii na wachungaji watapita, atabaki Yesu milele. Bwana yuko karibu, tujiandae kumwamini Yesu. Pasaka hii tutengeneze maisha, tutoke kwenye vifungo, kwenye maswali ya dunia. Amen. Kwa jina la Yesu, amen. Simama kwa miguu yako. Bwana ayafute machozi yako. Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshapita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3, nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye ashindaye nitampa chemchemi ya maji ya uzima bure. Acha maswali, acha kuishi jana. Jana historia, leo zawadi, kesho maombi. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 27. Nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Changamka. Amen. Amen. Hata kama una magonjwa mengine potezea. Utaenda kliniki ngapi umri huu? Macho huoni vizuri, masikio husikii, piga simu kama unarusha ndege. Halo? Nyonga inagoma, mingine unadumaa safari ya mbinguni. Acha maswali, nimerogwa nani ya kuroge? Amen. Hakuna cha uchawi, hakuna cha uchawi. Ungekuwepo benki ungekuwa na hela. Vipi? Panyarodi angebeba panga, si anakuroga tu. Amen. Tunamhitaji Yesu wapendwa. Amen. Ngoja nikuombee wewe. Usikate tamaa. Usiondoke nyumbani. Mwamini Yesu. Mafuta umenyosha inatosha.
Napewa dona la upako. Kuna la upako. Nienda kusali mahali fulani, nikaona nabii ukimkumbatia jasho lake 15,000. Na watu wanakumbatia jasho la nabii. Hana korona huyu. Mimi nilienda kumwombea mtu akaniambia ana kisukari, ana kansa, kumbe ana korona. Mimi niyakumbatie chupu chupu nife. Lakini nikagoma kufa na sifi. Mpaka 80 nakufa. Nabii Isaya anaandika kwenye sura ya 65 mstari wa 21, utajenga nyumba na kukaa, utapanda zabibu na kula matunda yake. Hakuna makufa. Nyumba zetu lazima tuishi.